Wakenya kutoka matabaka mbalimbali walimiminika katika uwanja huu wa Nyayo alfajiri na mapema. Dakika chache baada ya saa 3, viongozi wa kisiasa mmoja baada ya mwingine wakafika na kuchukua nafasi yao katika jukwaa maalum. Kwa upande mwingine, gwaride lililojumuisha vitengo vyote vitatu vya majeshi ya Kenya viliingia uwanjani huku bendi ya mseto ikijiandaa kwa ajili ya kumtumbuiza amiri mkuu wa majeshi. Rais William Ruto alipofika alizunguka uwanja kabla ya kupanda jukwaa lililopambwa kwa ajili yake na baadaye kukagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake. Kisha baadaye alipanda jukwaani na kushuhudia hafla maalum iliyoandaliwa na kitengo cha Kenya Rifles ambayo ilikuwa inaonyesha bendera ya kitengo hicho katika maonyesho maalum uwanjani. Kwa saa nzima majeshi yalizunguka kwa manjonjo na kuonyesha bendera hiyo. Rais Ruto alipokeza bendera ya rais na ya kijeshi yenye nambari 23 kwa mkuu wa majeshi.
Na kuuliza afisa huyu iwapo ameshika bendera hii vyema.
Tofauti na mwaka uliopita ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliongoza hafla hiyo akiwa amevalia sare za kijeshi. Maonyesho ya ndege yaliandaliwa huku jumbe za heri njema yakipeperushwa kwenye baadhi ya ndege hizo. Pamoja na kuwa kauli mbiu ya Jamhuri mwaka huu ilikuwa tuungane, tubuni na tujiimarishe, Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali yake itakumbatia matumizi ya teknolojia ili kuweza kurahisisha utoaji wa huduma katika idara mbalimbali za serikali. Baadaye baadhi ya waigizaji wanaotengeneza filamu katika mitandao nchini Kenya waliandaa mashindano ya mbio kuashiria nafasi bora ambayo wamepewa na serikali kutekeleza majukumu yao. Hatimaye ikawa zamu ya muungano wa wanamuziki mbalimbali kutoa burudani kwa wageni walioalikwa. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.